Yes, ebana, mambo vipi mtazamaji wa JAhctive TV? Karibu katika channel yetu kwa wakati mwingine. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Shukrani pia kwako ambaye ndio kwa mara yako ya kwanza kabisa unajiunga nasi katika channel yetu ya JAhctive TV. Nikwambia unafanya lililo jema zaidi, lakini asante kwa kuendelea kushare nasi komenti yako na maoni yako hapa ni muhimu kabisa, na sisi tunaendelea kuyagusa kila ambapo tunakufikishia taarifa zote za kimichezo na burudani. Endelea kuwa nasi, tunakushukuru pia wewe ambaye umekuwa nasi katika msimu mzima wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na michuano mingine ya kimataifa ambayo imekuwa ikifanyika kwa msimu 2023 2024. Tumeshuhudia ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara ama mashindano yote ya hapa nyumbani kwa msimu 2023/24 yamekwisha kutamatika, lakini sisi kama JAhctive TV bado hatujamaliza kukupa kile ambacho unatakiwa ukipate, kumaanisha kwamba taarifa zote za kisoka bado zinaendelea kukufikia popote pale ulipo. Lakini kubwa na la zaidi, kama ambavyo tumekuchagua na tunakujuza taarifa mbalimbali bana, Young Africans hii leo wamevunja rasmi kambi yao na wachezaji kila mmoja amekwenda katika familia yake. Utafahamu ni kipindi kirefu, takriban msimu mzima timu imekuwa kambini Avic Town Kigamboni, jijini Dar es Salaam, na mwisho wa siku tunafahamu baadhi ya nyota na mastaa ambao wengi wao wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kuja kuitumikia Young Africans, kwa ajili ya kuja kuwapa furaha wananchi, kwa ajili ya kuja kuipaisha nembo ya Young Africans baada ya mafanikio mazuri ambayo Young Africans wameyapata kwa msimu huu. Rasmi kambi imevunjwa, na hiyo inaashiria ya kwamba hakuna michuano mingine yeyote ambayo itawatufanya wachezaji hao waweze kutumika katika klabu hiyo mpaka pale ambapo msimu mpya utafunguliwa wa kimashindano, ambapo mapema mwezi Agosti ligi kuu ya soka kandanda Tanzania bara inataraji kuanza kurindima kwa msimu wa 2024 2025. Young Africans wamekuwa na msimu bora kwa yale ambayo wameyavuna na kiwango ambacho wamekionyesha chini ya benchi la ufundi likiongozwa na kocha Miguel Gamondi ambaye ameifanya Young Africans kuweza kutetea taji lake la ligi kuu ya soka ya kandanda ya Tanzania bara NBC Premier League, taji hilo ambalo Young Africans walilitoa kwa mara mbili chini ya kocha Nabi Nasruddin. Hatimaye kupitia kwa Miguel Angel Gamondi, Young Africans wametetea taji hilo ikiwa ni mara ya tatu mfululizo sambamba na kombe la FA wakilitoa mara tatu mfululizo, na safari hii Young Africans imekuwa timu ya kwanza kulibeba kombe la FA ambalo limebadilishwa na kuwa na mdhamini mpya ambaye ni benki ya CRDB. Kwa hiyo Young Africans wamelibeba kombe hilo jipya na wao ndio ambao wamelizindua wakinyanyua kwapa katika kombe hilo. Ni mafanikio ambayo Young Africans wameyapata chini ya kocha Miguel Gamondi wakitwaa ubingwa wa ligi kuu ya soka ya kandanda Tanzania bara wakiwa na mechi tatu mkononi, lakini pia wakilitwaa kombe la CRDB Bank Federation Cup wakiweza kushinda kwa mikwaju ya penalti 6-5 mbele ya Azam katika fainali iliyochezwa kule visiwani Zanzibar. Lakini licha ya mafanikio ya ndani ambayo Young Africans wameyapata na kuendelea kujivunia mafanikio hayo, Young Africans wamepata mafanikio ya nje ama soka kimataifa au michuano ya kimataifa, wakifanikiwa kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hii ikiwa ni historia kubwa kwao kwa sababu kwa mara ya kwanza wametinga hatua ya makundi kwa kipindi cha miaka mingi kwelikweli wakiwa hawajatinga makundi ya ligi ya mabingwa. Lakini licha ya kutinga tu makundi, wamefanikiwa kwenda mpaka quarter final, na hii imeendelea kudhihirisha ubora wa kikosi ambacho walikuwa nacho kwa msimu huu, lakini vile ambavyo kocha Miguel Gamondi ameweza kukiongoza kikosi cha Young Africans katika kuhakikisha ya kwamba wanaweza kufika hapo ambapo wamefika ama mafanikio ambayo wameyapata kwa msimu huu ambao umekwisha kumalizika. Kambi ya Young Africans imevunjwa rasmi na kuwafanya sasa wachezaji baadhi ya mastaa wale ambao wanasafiri kwenda nje ya nchi waweze kuondoka. Kina Kennedy Musonda tayari wamekwisha kuelekea kule Zambia, lakini Stephane Aziz Ki akiondoka pia nchini kuelekea katika taifa lake la Burkina Faso, Burkinabe. Khalid Aucho akielekea Uganda, Lakini tukishuhudia pia kina Gift Fred nao pia wakiondoka, tukishuhudia pia mastaa mbalimbali wakiondoka kama kina Maxi Mpia Nzengeli wakielekea nchini DR Congo, na wachezaji kama Joyce Lomalisa, kina DG Diarra akielekea kule Mali, na wachezaji wengine pia wa nje ya Tanzania wakiondoka na kukwea pipa, kila mmoja akielekea makwao, kina Pacome Zouzoua na Yao Kouassi Attohoula wakielekea nchini Ivory Coast, kila mchezaji akielekea katika taifa lake. Na sasa ni rasmi ya kwamba kambi ya Young Africans imevunjwa. Je, wachezaji hawa watakutana tena katika klabu ya Young Africans ama kutakuwa kuna mabadiliko? Pengine hiki ndicho ambacho kinasubiriwa, na swali hili litajibiwa mara baada ya dirisha la usajili kufunguliwa. Tutafahamu ni nani atasalia Jangwani, nani ataondoka, nani atavunja mkataba na nani ataongezewa mkataba wa pale alipofikia ama alipoubakiza. Ni matarajio ya wengi kutamani kuona vile ambavyo mastaa watasalia, lakini wachezaji pia wazawa wapo wengi ambao mikataba yao inafika ukomo. Wako wengi pia ambao wanahitajika na vilabu mbalimbali angali bado na mikataba na Young Africans, licha tu ya kwamba baadhi ya mastaa wamesafiri kuelekea katika mikoa yao, tukishuhudia Ibrahim Bacca akielekea kule Zanzibar na wachezaji wengine kebe kebe, kila mmoja akienda katika mkoa wake. Lakini wapo wachezaji ambao bado wanaendelea na programu zao za kufanya kurejesha kwa jamii au matendo ya kiutu charity, bado wanaendelea na hamasa zao, tukiona pia Bakari Nondo Mwamnyeto sambamba na Zawadi Peter Mauya wakiwa na jambo lao, lakini Kibwana Shomari, Mshery Abutwalib sambamba na Dickson Job nao pia wakiwa na jambo lao la wape tabasamu wataendelea kulifanya. Tunashuhudia pia vile ambavyo wachezaji wanakumbuka jamii na wanarudisha huko ambako wamekuwa wakipata fadhila kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo haya ni mafanikio ambayo bado yanaendelea kushuhudiwa, lakini licha ya haya ambayo yanaendelea kushuhudiwa, yapo mengi ambayo bado kila mmoja anatamani kuona akiendelea kufanyika. Lakini kubwa ni mafanikio ambayo Young Africans wameyapata, na wakati wote wamekuwa wakizungumza kuhusu mafanikio. Young Africans inatajwa kama ndio moja ya klabu ambayo kwa msimu 2023/24 imepata mafanikio makubwa na kuingiza fedha kubwa kweli kweli, kiasi kikubwa sana cha pesa, licha ya pesa ambayo ni shilingi milioni 537.5 ambayo wamepewa hii leo na SportPesa Tanzania, lakini Young Africans imeingiza shilingi bilioni 4.5 kwa msimu mmoja, ukitoa fedha ambayo wamekabidhiwa leo kwa hesabu ambayo nilikuwa nimeipiga awali. Klabu ya Young Africans kwa msimu huu 2023/24 ambao umemalizika imeweka rekodi kubwa kimapato na kukusanya jumla ya shilingi bilioni 4.5 kutoka kwa wadhamini wao. Young Africans kutokana na pesa hizo zimetokana na makombe mawili ambayo alichukua huku ikifika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini hiki ni kiwango kikubwa cha fedha kwa timu ya ligi kuu Tanzania kuwahi kutokea baada ya kutoa ubingwa wa ligi na kombe la FA, tofauti na misimu kadhaa iliyopita. Mchanganuo wa fedha ambazo Young Africans wamezipata kwenye shilingi bilioni 4.5 au bilioni 4.5 ambayo nimekutajia ni kama ifuatavyo. Azam TV ama Azam Media wao wametoa shilingi milioni 500 kwa bingwa wa ligi ya NBC ambaye ni Young Africans. Young Africans wamevuna ama wamelamba kiasi cha milioni 500 kutoka kwa Azam. Lakini benki ya NBC wenyewe ambao ndio wadhamini wa ligi kuu ya Tanzania bara wametoa shilingi milioni 100 kwa bingwa wa NBC Premier League. Lakini bingwa katika michuano ya CRDB Bank Federation Cup wamepewa shilingi milioni 200, Young Africans wameipata hiyo. Lakini bingwa wa ligi na SportPesa ni shilingi milioni 150, Young Africans wameipata. Bingwa wa CRDB SportPesa wamepewa shilingi milioni 112, lakini bingwa Azam TV Club ni shilingi milioni 1.1 ambayo wameipata Young Africans sambamba na pesa ambayo wameivuna baada ya kufuzu hatua ya robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika ambapo wamelamba shilingi bilioni 2.3. Kwa hiyo hii ni fedha ambayo wananchi wameipata kutokana na jitihada ambazo wamezionesha kwa msimu ambao umemalizika. Fedha nyingi kweli kweli, na hii inaweka dhahiri shairi ya kwamba mafanikio haya ni vile ambavyo wameweza kupambana wananchi katika kila hatua kuhakikisha kwamba wanatetea mafanikio ambayo waliweza kuyapata kwa msimu ambao ulipita na msimu huu tena wakaweza kuonyesha Ama kuendeleza mafanikio hayo pale ambapo wameishia. Kwa hiyo jambo limekuwa ni lizuri kweli kweli kwa upande wao, lakini mwisho wa siku hiki ndicho ambacho wananchi walitamani kuona kinafanikiwa na hatimaye mambo yamekuwa ni mazuri kweli kweli. Kwa hiyo katika hili una lipi la kuzungumza kuhusiana na mafanikio haya ya Young Africans? Basi usisite kutuandikia hapa. Endelea kuwa nasi kutufuatilia katika taarifa mbalimbali. Lakini mastaa wa Young Africans ndio hivyo wanaondoka. Unatazamia nini? Pengine unawaona wakirejea hapa kwa msimu ujao, ama unatamani kuendelea kumuona nani Young Africans pindi ambapo wananchi watatangaziwa kurejea rasmi kambini na timu kukutana kwa ajili ya kuanza msimu mpya 2024-2025? Basi usisite kutuandikia maoni yako hapa, tutayatazama, kuyasoma na kuyazingatia katika taarifa yetu ya hapo baadaye. Endelea kuwa nasi. Hii ni JAhctive TV, sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.